Now, the latest statistics from the National Transport and Safety Authority show that the number of fatalities from road accidents has reduced. In the first 3 months of this year, 1,077 people have died. Now, this is compared to last year when 1,128 people died. NTSA official Samuel Musumba, who is in charge of road safety, however, says that in as much as the fatalities have reduced, the number of drivers, pedestrians, motorcyclists and pillion passengers have died in road accidents has gone up. Now, he says the capital city, Nairobi, accounts for most of the accidents.
Tunapoangalia takwimu zetu tunaona kwamba kufikia tarehe 27 ambayo ni juzi tu tumepoteza watu 1,055, na ukilinganisha hiyo idadi na mwaka jana, kipindi kama hiki tu tulikuwa tumepoteza watu takriban 1,128. Ingawa ndio tunaona imepungua, tunafurahi kwamba kiwango kimepungua, lakini hatufurahi zaidi kwa sababu bado hawa 1,055 ni watu, ni maisha ya watu ambao tumepoteza. Ukiangalia walioathiriwa sana wengi ni wale ambao wanatembea kwa miguu, ambao tumepoteza watu zaidi ya 355, madereva 108, abiria pia wakiwemo 100, wale ambao wanaenda kwa pikipiki zile bodaboda 297, ukiongezea na wale abiria ambao wanabebwa na hizo bodaboda ambao tunaita hilo ni passengers pia karibu 100 pia.
Now, about 111 families who have been affected by floods at Naishimunye, Uaso and Samburu.